Kwa hiyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anawazungumza makafiri wenye kupiga vita. Maana leo sisi tunaonekana eti tumekaa duniani kazi yetu kuua makafiri. Si kweli. Sisi hatukuja kuua makafiri hapa. Sisi hatukuja kuua makafiri kama kazi yetu kuua makafiri kama nzi. Haiwezekani, Uislamu hauko hivyo. Lakini ambaye atakuwa yuko tayari kupambana na Waislamu, basi kafiri huyo ahakikishe kwamba sio kwamba Waislamu watakaa tu kwa kuwa eti Waislamu. Qala Allahu Ta'ala, amesema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, muwe wapole. Tukakaa kitako tena ndo wapole na vitabu vyetu. Itakapotokezea makafiri kutufanyia fujo na kutushambulia, basi sisi si wenye kuanza, wakituanza wao, basi sisi vile vile ni wenye kumaliza. Lakini si wa kuwaua makafiri bure bure. Ukakuta makafiri wako pahala fulani, ukenda pale ukenda ukaua, ukenda pahala fulani ukaua. Huyo mwenyewe Allah alikuwa na uwezo wa kuyafanya hayo, hakuyafanya. Wewe ndio uwe mcha Mungu au vipi? Lakini kilichokuwepo ina maana sisi tuwe katika hali Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliwaambia wenzetu, na tamko hili linaendelea mpaka sasa hivi, fa in qataluukum faqtuluhum kadhalika jazaa'ul kafirin, kama watakupigeni basi na nyinyi wapigeni, kama wakikupigeni na nyinyi wapigeni sawa sawa, kama mnao uwezo wa kupigana nao. Hamna uwezo utakwenda mbio nao pia uwezo yona hapa kazi ipo, piga mbio alafu naenda fanya dua kwa huko, ya Rabbi tumeshindwa tu. Lakini ukiwepo uwezo, fa in qataluukum faqtuluhum, kama watakupigeni na nyinyi sasa wapigeni. Kadhalika jazaa'ul kafirin. Mwenyezi Mungu anasema haya ndiyo malipo kwa makafiri kabla hawajafika kwa Mungu. Wakituchapa na sisi tuwachape kabla hawajafika kwa Mungu. Kwa hiyo Waislamu si wagomvi, wala hatuna sifa hiyo ya ugaidi wanayozungumza wao au inayopandikizwa. Ukiutambua Uislamu huna ugomvi na kafiri kama hajaanzisha ugomvi. Sisi ugomvi wetu kwamba kafiri tuhakikishe kwamba anapata imani. Kwa hiyo tutapita njia zinazotakiwa mpaka tumfikishie imani, apate salamu kutoka kwa Allah. Isiwe kuna sababu kwamba kuna kafiri hajafikishiwa ujumbe. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anataka kila kafiri tukamfikishie hodi sisi. E bwana we, la ilaha illa Allah. E mama we, la ilaha illa Allah. Kila kafiri unayemwona lazima afikishiwe la ilaha illa Allah. Na ndio maana Mwenyezi Mungu anajigamba kwa sababu sisi tupo na tutaifanya kazi yake kuwafikishia ujumbe makafiri. Mwenyezi Mungu anasema wama kunna muadhibina hatta nab'atha rasula, sisi hatumwadhibu mja bure bure mpaka tumpelekee ujumbe. Unaona Mungu anasema mpaka tumpelekee ujumbe ndio tutamwadhibu. Kafiri yoyote haadhibiwi mpaka apelekee ujumbe, na mnafiki hatoadhibiwa mpaka apelekee ujumbe. Na ujumbe upo na unaendelea, lakini makafiri baadhi yao wengine hawautaki, wengine wameukubali, washaingia ndani ya dini mashaallah, na wengine bado wanagoma, wengine bado wanataka kupambana na imani. Kwa nini wanaambiwa la ilaha illa Allah? Unaposema la ilaha illa Allah Muhammadu Rasulullah, kwa baadhi ya makafiri ushatangaza vita. Ushatangaza vita.